Songe mbele ambapo wanafunzi wa kike waliofanya mtihani wa kitaifa wa darasa la 8 KCPE na kidato cha 4 KCSE eneo la Likoni kaunti ya Mombasa wamehamasishwa kuhusu mbinu za kukabiliana na changamoto za maisha kipindi hiki cha likizo. Wasichana hao wameelimishwa jinsi watakavyoepuka kujiingiza kwenye vitendo vitakavyowasababishia mimba za utotoni na utumizi wa mihadarati. Lawrence Ng'ang'a anaarifu zaidi.
Zaidi ya wasichana 200 waliofanya mtihani wao wa kitaifa wa KCPE na KCSE kutoka eneo la Likoni, kaunti ya Mombasa, wamepata fursa ya kuelimishwa watakavyokabiliana na hali tofauti za kimaisha zinazowakabili wasichana wa umri mdogo, hususan wakati wa likizo za mwisho wa mwaka, ikiwemo kujiingiza kwenye utumizi wa mihadarati na mimba za utotoni. Wakfu wa Taji Langu ukitoa fursa kwa wasichana hawa kuhamasishwa jinsi ya kufikia malengo yao maishani.
Baadhi ya vitu ambavyo vilizingatiwa ili kuleta pamoja shughuli kama hii ni kwamba saa hizi watoto wako kwenye likizo ndefu na kuna mambo mengi ambayo yanaweza kutokea. Watoto wa kike mara nyingi wanashawishiwa kwenye mitego kwa sababu ya hali zao. Utakuta wengine wanajikuta wamepata mimba za mapema, wengine wamejiingiza katika mihadarati, lakini kunapokuwa na vikao kama hivi vya kuzungumza nao, kufurahia nao, vinawapatia motisha, wanajua kwamba kumbe muda wangu naweza kuutumia vizuri badala ya kuutumia na mambo ambayo hayana maana.
Maisha yamejaa changamoto na changamoto ziko katika kila mtu, na zile changamoto unazozipitia unaweza kupambana nazo ukiwa utakuwa umejitayarisha kisaikolojia, ama kama utakuwa na misuli ya akili ya kujua kana kwamba yale mambo unapitia hayakubadilishi wewe ni nani. Na ndio tukaongea kuhusu kama wewe, kwa mfano tukapeana, kama tunaweza kukuweka dhamana ya pesa, tuseme wewe ni 1000, hata ukianguka kwa matope bado utakuwa 1000, hata ukikanyangwa utakuwa 1000, hata ukikunjwa vibaya bado ukienda kwa duka ile dhamana ya 1000 bado iko.
Kukubali matokeo yao ya mtihani wa kitaifa kukitiliwa mkazo, wasichana hawa wakitakiwa kukua wakakamavu na kutokata tamaa endapo matokeo hayakuwaridhisha.
Waliomaliza darasa la 8, maybe ulipata marks ambazo hukutarajia. Huo si mwisho wa maisha, na labda Mwenyezi Mungu amepostpone. Na wale ambao hawakuweza kufanikiwa kufika katika chuo kikuu, huo si mwisho wa maisha. Unaweza kuingia katika hizi short courses ya kupika, ya kubake, ya kupamba, mambo kama hayo.
Taji imekuja kama mafuta kwa huyu mtoto wa kike, imekuja kama shampoo kumwosha nywele zake. Taji imekuja kumsafisha mtoto wa kike ajijue, ajitambue na aweze kufikia malengo yake.
Vilevile wanafunzi hawa wakielimishwa jinsi ya kuchagua kozi na taaluma tofauti watakapojiunga na vyuo vikuu na taasisi za masomo ya juu.
Limenisaidia sana kujijua mimi kama Benta na kusema, kujua kukataa, kusema no, na imenisaidia pia kwa career yangu chenye nataka, na pia imenisaidia kuwa kama msichana niko na dreams na nafaa niweke mawazo yangu hapo kuipata.
Imetufunza jinsi ya kuzihepa hizo changamoto na jinsi za kupigana nazo. Hufai kukimbia shida zako, afu upigane nazo.
Lawrence Ng'ang'a, Runinga ya Citizen.